Ili uwe wa kwanza kupata habari za burudani, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Moja kati ya story ambayo ina trend siku ya leo tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2018 ni issue nzima ya mwanamitindo na mwanabongo movie anayefahamika kwa jina la Hamisa Mobetto kuhusishwa na tuhuma za kuweza kuazima nguo kwenye maduka ya watu na kusema kwamba zimetoka kwenye duka lake la Mobetto Styles. Issue hii ilianza siku ambayo Diamond Platnumz aliweza kuandaa kitu kinaitwa Iftar pale makao makuu ya Wasafi Media. Katika siku hiyo mpenzi wa Harmonize anayefahamika kwa jina la Sara aliweza kuvaa nguo fulani hivi kali sana, na nguo hiyo ilisadikika kwamba Mobetto ndio amemvalisha, na Mobetto mwenyewe pia aliweza kukiri kwamba ni kweli aliweza kumvalisha Sara katika siku hiyo ambayo ilikuwa ni siku kubwa sana na siku ambayo ilikuwa na mambo mengi sana pale makao makuu ya Wasafi. Sasa baada ya Hamisa Mobetto kusema hivyo kwamba hiyo nguo imetoka Mobetto Styles, akatokea bidada mmoja anayefahamika kwa jina la Alia kutoka AB Designers na kusema kwamba Hamisa Mobetto inabidi awe wazi tu kuwa hiyo nguo hakushona yeye na wala haijatoka dukani kwake na imetoka kwenye duka lake yeye la AB Designers. Huyo dada mwenyewe alisema kwamba ni kweli nguo ni zangu, kwani Mobetto alikuja kwangu na kunieleza kuwa anataka achukue nguo zangu avae, alafu atasema zimetoka kwake ili anitangazie biashara, na kusema kwamba akipata wateja aniletee. Mimi nilikataa nikasema kama anachukua nguo anitangazie kwa jina langu, la sivyo ni mwazime tu arudishe. Baada ya maneno hayo, gazeti la Ijumaa liamua kumtafuta Hamisa Mobetto aweze kufunguka juu ya issue hii ya yeye kuweza kuazima nguo, na Hamisa Mobetto alikuwa na haya ya kusema: jamani, mimi nilishaeleza sana na hata nilipoweka kwenye mitandao niliandika kuwa nguo hizo zimebuniwa na yeye. Sasa mimi nashangaa watu wananichafua kwenye mitandao. So Hamisa Mobetto amekiri ni kweli kabisa nguo hizo zilitoka kwa mwanadada huyo anayefahamika kwa jina la Alia kutoka duka la AB Designers na sio kuwa zimetoka kwenye duka la Mobetto Styles. Watu wengi wamekuwa na comment tofauti tofauti kuhusiana na issue hii nzima kwamba Hamisa Mobetto kumbe duka lake halina designers wazuri. A lot of thing imetokea vitu kama hivyo, na maneno hayo yamekuwa kisambaa zaidi katika mitandao ya kijamii. Weka comment yako hapa, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili uzidi kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Ili uwe wa kwanza kupata habari za burudani, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.